Karibu tena mtazamaji. Wazazi wana kila sababu ya kutabasamu baada ya serikali kupunguza karo ya shule za sekondari za umma kwa hadi shilingi 8,000. Kwenye barua iliyoandikiwa wakurugenzi wa elimu katika kaunti, katibu wa elimu Daktari Julius Jwan amesema wizara ya elimu imechukua hatua hiyo kufuatia kupungua kwa mwaka mpya wa masomo kutoka majuma 39 hadi majuma 30.
Habari njema kwa wazazi imo kwenye taarifa kwa wakurugenzi wa elimu katika kaunti iliyotoa mwelekeo na utaratibu kuhusu karo ya shule za sekondari za umma kote nchini. Kwenye barua hiyo, katibu katika wizara ya elimu Dkt. Julius Jwan ameelekeza kwamba wazazi walio na watoto katika shule za taifa na shule kuu za kaunti katika miji mikuu ya Nairobi, Mombasa, Nakuru, Kisumu, Nyeri, Thika na Eldoret watalipa karo ya shilingi 45,000 badala ya shilingi 53,554. Hii ikiwa ni shilingi 8,000 chini ya kiwango cha sasa. Aidha, wanafunzi katika shule za viwango sawa na hivyo zila zipo nje ya miji mikuu watalipa tu shilingi 35,000 kwa mwaka. Nayo karo katika shule za elimu maalum imeongezwa kwa shilingi 10 kutoka shilingi 10,790 hadi shilingi 10,800. Aidha, kila mwanafunzi anayesomea shule za sekondari za kutwa atalipiwa na serikali shilingi 22,244. Katibu katika wizara ya elimu Dkt. Julius Jwan amesema hali hii imechangiwa na kufupishwa kwa kalenda ya masomo kwa majuma 9 kutoka wiki 39 hadi wiki 30. Shadrack Miti, KTN News.
Ama kweli afueni kubwa hiyo kwa wazazi, mtazamaji, hususan kipindi hiki cha kuenea kwa maradhi ya korona. Kwingineko, wagombea wa nyadhifa mbalimbali katika